بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا معشر الحاضرين، أولا ما زلنا ولا زلنا ولن نزال نحمد الله عز وجل بهذه النعمة العظيمة التي أنعم الله بها علينا، ألا وهي نعمة الإسلام والسنة، وبالجملة هي نعمة الدعوة، هي نعمة الدعوة السلفية. Bado tunaendelea na hatutaacha kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake kubwa sana ambayo ametuneemesha sisi, nayo ni neema ya Uislamu na Sunna. Kwa jumla ni neema ya kushikamana na ad-da'wa salafia na kupita na kuenda katika al-manhaj as-salafi as-salih, katika manhaj al-manhaj as-salafi, katika kupita na kwenda katika manhaji ya as-salaf. Thumma alamu barakallahu fikum anna suraa baina al-haqqi wal-batil amrun mustamirun ila qiyam as-sa'a. Eleweni Allah wabarik, hakika ya mapambano baina ya haki na batil ni jambo lenye kuendelea mpaka kisimame kiyama. Hadhihi sunnatullahi tabaraka wa taala, hii ndio sunna ya Allah jalla wa ala. Lakin bil akhassi, katika wakati ambao tunakwenda nao, katika jambo ambalo tunamhimidi kwalo Allah, takriban wengi wengi katika watu wanafahamu kwamba ad-da'wa salafia wal manhaju salaf huwa al-islamu al-haq. Hata watu wa batil wanalifahamu hilo. Kwa ajili hiyo basi, hata wale ambao si katika wao, yani si katika watu wa manhaji salaf, nao pia wakajinasibisha na manhaji salaf. Wama dhaka illa annahum alimu annahu alhaq, na hilo halijawa isipokuwa kwa sababu wamefahamu kwamba manhaju salaf ndio haki, na ndio maana na wao wakaingia humo, walaisu minhum, ila hali wao si katika wao. Sasa katika kuliendeleza hili, wale ambao si katika masalafi wakatumia shubuhat ili kuwatatiza watu, badala yake waonekane wao ndio katika manhaju salaf, na wale ambao wamesimama na manhaju salaf waonekane kana kwamba hawapo katika manhaji salaf. Haya yakatatiza sana katika miji yetu kipindi cha nyuma kidogo hapo. Lakini sadaqa ulama rahimahumullah, wanawachuoni wetu wamesema kweli, Allah warehemu, pale waliposema ma qama ahadun yuhajimu ahla sunnati illa wasaqat, hajapata kusimama mtu yoyote akawa anawahujumu ahlu sunna isipokuwa Allah atamjalia mtu huyu atadondoka, imma ajilan am ajila, ikiwa kwa haraka au kwa baadaye, lakini atadondoka. Wa min haula almulabbisin dhalikumul fata alkadhab almuttarib fi aqwalihi, katika hao ambao wamejivisha jambo hili ni yule kijana aliyekuwa ni muongo, na sisi tuna ushahidi juu ya hilo, akitaka muda wote tutampelekea, ambaye ni muttarib, anayumba yumba, yani ikiwa ni hadithi huwa muttaribun sanadan wa matana, yani anayumba, ana ittirab katika sanadi na matini yake.
Walana fi dhalika hujjatun wa shawahid takfi biithbati dhalik, na sisi tuna hoja na ushahidi kulithibitisha hilo. Sasa Al Akh Abu Abbas aliashiria katika kalima ya juzi, ilikuwa siku kama ya leo Jumamosi pale Masjid Faruq muda kama huu, kwamba si kila ambalo litazungumzwa ni kwa ajili yake yeye binafsi, la, bali ni kwa ajili ya kuwafahamisha Waislamu ili waifahamu manhaji salafi ya sawa, ili waepukane na wale ambao wanaichezea chezea almanhaju salafi. Kwa ajili hiyo basi, muda ambao Allah tabaraka wa taala ametuwafikisha kuwa tunauelewa upotoshaji na kuna uwezo wa kuwafahamisha Waislamu ili walielewe, basi sisi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea kufanya hivyo. Wanasalullah azza wa jalla an yuwaffiqana wa yu'inana wa yusaddidana ala dhalik. Tunaomba Allah atuwafikishe na atusaidie na atuweke sawa katika jambo hilo. Waliyawm huwa al-yawm athani fi hiwarina ma'a dhalikum al-fata al-muttarib al-kadhab. Na leo ni siku ya pili katika hiwari yetu pamoja na yule kijana mwenye ittirab, mwenye uongo, walmutanaqidhu fi aqwali, na mwenye kujigonga gonga katika kauli zake. Na hilo mtakuja kuliona hapa wakati alakha atapo libainisha. Badala ya kusema hayo, kabla ya kumpisha alakh, hunaka baadhi tanbihat, kuna baadhi ya tanbihat kwa upande wa wale waliohudhuria, hasa hasa wale ambao watakuwa wanaita simu kwa ajili ya tasjili, kwa ajili ya kurekodi. Hakikisha simu yako ikija hapa umeifunga au umeitoa sauti ili kuepusha tashwishi ambazo ziliwahi kutokea siku za huko nyuma. Hiyo tanbihi moja. Lakini tanbihi ya pili, sisi tuko katika jambo la dini, wala hatuko katika jambo la kishabiki. Kwa hivyo yule ambaye imempitia kwamba ni ushabiki baina fulani na fulani, la, nahnu nafalu hadha dinan wa ikhlasan lillahi azza wa jalla. Tunafanya hivi kuwa ni dini na ikhlas kwa ajili ya Allah azza wa jalla, si kwa ajili ya kuidondosha shakhsia ya mtu fulani bidhati, bali kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah na kuitetea almanhaju salimu as-sahih, ili wasije wakaichezea wale ambao wenye kuichezea. Kwa hivyo tambihi hizo, wenye kurekodi wahakikishe simu zao wamezitoa sauti au wamezifunga kabisa, kisha mtu afahamu sisi hatuko katika ushabiki, sisi tuko katika masalatu ad-difaa anil haqq, masala ya kuitetea haki ili wasiichezee wenye kuichezea. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wa urahibu al'an akhana al-fadila Abu al-Abbas Muhammad ibn Rashid hafidhahu Allah ta'ala liyulqi ilayna hadhihi al-muhadhara wa barakallahu fihi wa jazahu Allahu khairan. Tafadhal.